Habari za leo, karibu sana kwenye Habari Wikiendi. Naitwa Ivona Kamuntu. Tuanze taarifa yetu ya habari. Watu 26 wamefariki dunia na wengine 8 wamejeruhiwa kwenye ajali ya gari iliyotokea jana usiku eneo la Kitonga, kata ya Mwarusembe, wilayani Mkuranga, mkoani Pwani, ambapo tayari polisi inamshikilia dereva wa lori akituhumiwa kusababisha ajali hiyo. Chanzo cha ajali hiyo ni mwendo kasi wa gari aina ya lori lenye namba ya usajili T223 CZB Scania likiwa na tela namba T371 CDT lililokuwa likitokea Lindi kuelekea Dar es Salaam, ambapo liligonga gari ya abiria iliyokuwa ikitokea Mbagala kuelekea Kimanzi, ilikuwa ikielekea Kimanzi Chana. Taarifa ya Mariam Songoro inafafanua zaidi kutoka mkoani Pwani.
Kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani Tanzania ametembelea eneo la tukio la ajali na kuwaonya madereva wote kuwa makini, na amesema watawachukulia hatua madereva wote wazembe.
Jeshi la polisi tutaendelea kuchukua hatua kali kwa madereva ambao hawatazingatia sheria. Na huyu dereva wa lori tunaye tayari yuko mbaroni. Kwa hiyo atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.
Mariam Songoro, Azam News, Mkuranga, Pwani.
Mauaji ya wanawake yanayoambatana na imani za kishirikina yameibuka upya mkoani Shinyanga na kuwatia hofu wakazi wa kijiji cha Songambele, kata ya Salawe, wilaya ya Shinyanga, na kuwafanya wananchi washindwe kufanya kazi zao za maendeleo na uzalishaji mali. Steven Wang'anyi anaripoti kutoka mkoani Shinyanga.
Wananchi wa kijiji hiki wanaeleza kuwa inahisiwa mwanamke mmoja huuawa kila wiki tangu mwezi Desemba mwaka jana kwa kukatwa mapanga ama kunyongwa na watu wasiofahamika, ambapo hutoweka na viungo vya asili vya wanawake wanaohuawa.
Matukio haya ya kinyama yanatishia usalama wa wananchi wa kata ya Salawe na maeneo jirani. Pia wananchi wanaishi kwa hofu kubwa.
Hadi tunaogopa hata kutoka nje usiku. Yaani ukitoka unahisi labda nitauawa. Kwa kweli ile hali inatatanisha sana.
Kitaka tulimalize hili, mtupe ushirikiano, muwe tayari. Tutakapowaita mahakamani, watu wa Songambele, watu wa Salawe, wa Mwenge nimewaambia pale, tutakapowaita mahakamani mjitokeze, mje mtoe ushahidi ili wale watu msiwaone tena huku kwenye mitaa yenu.
Kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga Simon Haule, pamoja na kukiri kutokea kwa mauaji hayo, amesema kwa kipindi cha Januari mosi hadi Machi 23 mwaka huu, watu waliouawa kwa kukatwa mapanga katika kata ya Salawe ni watatu.
Kuwania mali, hiyo sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili ilikuwa ni migogoro ya mashamba, na sababu ya tatu ilikuwa ni masuala ya imani za kishirikina, na ya mwisho ilikuwa ni swala zima la wivu wa mapenzi.
Wananchi wa eneo hili wakaamua kupiga kura za siri kama njia pekee ya kuwabaini watu wanaojihusisha na mauaji ya wanawake kwa imani za kishirikina. Steven Wang'anyi, Azam News, Shinyanga.
Wafanyabiashara wadogo nchini wakiwemo mamalishe na wauza mitumba wametakiwa kulinda na kuboresha biashara zao ikiwa ni njia pekee ya kuzijengea thamani. Wito huo umetolewa mkoani Lindi na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wakati akikabidhi mikopo isiyo na riba yenye thamani ya shilingi milioni 25 kwa wajasiriamali 80. Taarifa zaidi na John Kasembe kutoka Ruangwa mkoani Lindi.
Na nina imani hatutamwangusha, hii mikopo atatumia vizuri.
Kwanza natoa pongezi kwa Mheshimiwa mbunge kwa kutuwezesha mikopo hii midogo midogo ambayo aliyotuwezesha, nadhani itatupush katika utendaji wetu wa kazi.
Mikopo hii mimi inaweza kuniwezesha kuongeza mtaji wangu ambao nilikuwa nao.
Kwa mara kwanza tulihusisha na ukopeshaji wa pikipiki ambazo tumetoa pikipiki 170 zenye thamani ya wastani wa milioni 340 kuwapa wajasiriamali wadogo wadogo. Lakini kwa nguvu ya mheshimiwa mbunge akasema haiwezekani tuwakopeshe pikipiki tu peke yake kwa sababu kuna akina mama wajasiriamali kama ni mamarishe, lakini pia tunao wauza mitumba wadogo wadogo.
Mikopo hiyo isiyo na riba inatakiwa kurudishwa ndani ya miezi 3, huku akiwataka kutoa huduma bora katika biashara zao.
Katika miezi mitatu hii unaweza kuizungusha mara mbili mara tatu. Siri, tuwe watoa huduma wazuri. Sisi Hatujabobea sana, lakini lazima tubadilike, na sisi tutajitahidi kupanua wigo ili tuwaongezee mtaji.
Jumla ya shilingi milioni 25 zimetolewa kwa wajasiriamali hawa ili kuweza kuinua biashara zao. Kutoka katika maeneo haya ya soko la mitumba wilayani Ruangwa, mimi ni John Kasembe wa Azam News.
Polisi mkoani Mbeya inamshikilia mkazi wa mtaa wa Ntandu kata ya Nsalaga jijini Mbeya, Idi David, kwa tuhuma za kujihusisha na kilimo cha bangi kwenye shamba la mahindi kinyume cha sheria za nchi. Kakuru Msimu anaripoti.
Kulingana na polisi, taarifa za kukamatwa kwa mtuhumiwa huyo zimetolewa na raia wema. Kwa ujumla, sio rahisi kufahamu kuwa kwenye mahindi haya unaweza kukuta zao la bangi pia.
Tunamshikilia mtu mmoja, upelelezi unaendelea kuweza kubaini hasa na kugundua ni nani hasa aliyelima bangi eneo hili, na hasa hasa kama nilivyosema mmiliki wa shamba lenyewe hili.
Baada ya kubaini uwepo wa zao hilo, hatua iliyofuata ilikuwa ni kung'oa. Kamanda wa polisi mkoani Mbeya, Mohamed Mpinga, akaongoza zoezi hili na kisha akatoa rai kwa wenye mashamba kung'oa wenyewe kabla ya kufikiwa na jeshi la polisi.
Wote wenye mashamba mkoa wa Mbeya, kama mahindi au mazao mengine, kama amepanda bangi aanze kung'oa mwenyewe kabla sisi hatujafika, kwa sababu kama mnavyojua tutakufikia tu.
Kwa kawaida eneo hili hulimwa mahindi kwa wingi, lakini changamoto pekee ni kwa serikali ya mtaa kushindwa kuwabaini wakulima.
Naishukuru serikali kwa kuwa makini. Hata hivyo nimeshangaa, ndio maana nasema serikali naipongeza kujua bangi iko huku. Mimi nilikuwa naongozwa kama wewe mwenyekiti, kama hujui, lakini twende.
Ni mfano tu wa bangi ambayo imeng'olewa katika shamba hili lenye ukubwa takriban ekari 2. Bado jeshi la polisi linaendelea kutoa wito kwa raia kuendelea kutoa taarifa ili kuhakikisha kuwa hakuna bangi inayolimwa katika mashamba haya na hatua ziweze kuchukuliwa. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Habari za leo, karibu sana kwenye habari wikiendi. Naitwa Ivona Kamuntu. Tuanze taarifa yetu ya habari. Watu 26 wamefariki dunia na wengine 8 wamejeruhiwa kwenye ajali ya gari iliyotokea jana usiku eneo la Kitonga kata ya Mwarusembe wilayani Mkuranga mkoani Pwani, ambapo tayari polisi inamshikilia dereva wa lori akituhumiwa kusababisha ajali hiyo. Chanzo cha ajali hiyo ni mwendo kasi wa gari aina ya lori lenye namba ya usajili T223 CZB Scania likiwa na tela namba T371 CDT lililokuwa likitokea Lindi kuelekea Dar es Salaam, ambapo liligonga gari ya abiria iliyokuwa ikitokea Mbagala kuelekea Kimanzi, ilikuwa ikielekea Kimanzi Chana. Taarifa ya Mariam Songoro inafafanua zaidi kutoka mkoani Pwani.
Kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani Tanzania ametembelea eneo la tukio la ajali na kuwaonya madereva wote kuwa makini, na amesema watawachukulia hatua madereva wote wazembe.
Jeshi la polisi tutaendelea kuchukua hatua kali kwa madereva ambao hawatazingatia sheria. Na huyu dereva wa lori tunaye tayari yuko mbaroni, kwa hiyo atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.
Mariam Songoro, Azam News, Mkuranga, Pwani.
Mauaji ya wanawake yanayoambatana na imani za kishirikina yameibuka upya mkoani Shinyanga na kuwatia hofu wakazi wa kijiji cha Songambele kata ya Salawe wilaya ya Shinyanga na kuwafanya wananchi washindwe kufanya kazi zao za maendeleo na uzalishaji mali. Steven Wanganyi anaripoti kutoka mkoani Shinyanga.
Wananchi wa kijiji hiki wanaeleza kuwa inahisiwa mwanamke mmoja huuawa kila wiki tangu mwezi Desemba mwaka jana kwa kukatwa mapanga ama kunyongwa na watu wasiofahamika, ambapo hutoweka na viungo vya asili vya wanawake wanaohuawa.
Matukio haya ya kinyama yanatishia usalama wa wananchi wa kata ya Salawe na maeneo jirani.
Pia wananchi wanaishi kwa hofu kubwa.
Hadi tunaogopa hata kutoka nje usiku. Yaani ukitoka unahisi labda nitauawa. Kwa kweli ile hali inatatanisha sana.
Kitaka tulimalize hili, mtupe ushirikiano, muwe tayari. Tutakapowaita mahakamani, watu wa Songa Mbele, watu wa Salawe, wa Mwenge nimewaambia pale, tutakapowaita mahakamani mjitokeze, mje mtoe ushahidi ili wale watu msiwaone tena huku kwenye mitaa yenu.
Kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga Simon Haule, pamoja na kukiri kutokea kwa mauaji hayo, amesema kwa kipindi cha Januari mosi hadi Machi 23 mwaka huu, watu waliouawa kwa kukatwa mapanga katika kata ya Salawe ni watatu.
Kuwania mali, hiyo sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili ilikuwa ni migogoro ya mashamba, na sababu ya tatu ilikuwa ni masuala ya imani za kishirikina, na ya mwisho ilikuwa ni swala zima la wivu wa mapenzi.
Wananchi wa eneo hili wakaamua kupiga kura za siri kama njia pekee ya kuwabaini watu wanaojihusisha na mauaji ya wanawake kwa imani za kishirikina. Stephen Wang'anyi, Azam News, Shinyanga.
Wafanyabiashara wadogo nchini wakiwemo mamalishe na wauza mitumba wametakiwa kulinda na kuboresha biashara zao ikiwa ni njia pekee ya kuzijengea thamani. Wito huo umetolewa mkoani Lindi na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wakati akikabidhi mikopo isiyo na riba yenye thamani ya shilingi milioni 25 kwa wajasiriamali 80. Taarifa zaidi na John Kasembe kutoka Ruangwa mkoani Lindi.
Na nina imani hatutamwangusha, hii mikopo atatumia vizuri.
Kwanza natoa pongezi kwa Mheshimiwa mbunge kwa kutuwezesha mikopo hii midogo midogo ambayo aliyotuwezesha, nadhani itatupush katika utendaji wetu wa kazi.
Mikopo hii mimi inaweza kuniwezesha kuongeza mtaji wangu ambao nilikuwa nao.
Kwa mara kwanza tulijihusisha na ukopeshaji wa pikipiki ambazo tumetoa pikipiki 170 zenye thamani ya wastani wa milioni 340 kuwapa wajasiriamali wadogo wadogo. Lakini kwa nguvu ya Mheshimiwa mbunge akasema haiwezekani tuwakopeshe pikipiki tu peke yake, kwa sababu kuna akina mama wajasiriamali kama ni mamarishe, lakini pia tunao wauza mitumba wadogo wadogo.
Mikopo hiyo isiyo na riba inatakiwa kurudishwa ndani ya miezi mitatu, huku akiwataka kutoa huduma bora katika biashara zao.
Katika miezi mitatu hii unaweza kuizungusha mara mbili mara tatu. Siri, tuwe watoa huduma wazuri. Sisi hatujabobea sana, lakini lazima tubadilike, na sisi tutajitahidi kupanua wigo ili tuwaongezee mtaji.
Jumla ya shilingi milioni 25 zimetolewa kwa wajasiriamali hawa ili kuweza kuinua biashara zao. Kutoka katika maeneo haya ya soko la mitumba wilayani Ruangwa, mimi ni John Kasembe wa Azam News.
Polisi mkoani Mbeya inamshikilia mkazi wa mtaa wa Ntandu kata ya Nsalaga jijini Mbeya, Idi David, kwa tuhuma za kujihusisha na kilimo cha bangi kwenye shamba la mahindi kinyume cha sheria za nchi. Kakuru Msimu anaripoti.
Kulingana na polisi, taarifa za kukamatwa kwa mtuhumiwa huyo zimetolewa na raia wema. Kwa ujumla, sio rahisi kufahamu kuwa kwenye mahindi haya unaweza kukuta zao la bangi pia.
Tunamshikilia mtu mmoja, upelelezi unaendelea kuweza kubaini hasa na kugundua ni nani hasa aliyelima bangi eneo hili, na hasa hasa kama nilivyosema mmiliki wa shamba lenyewe hili.
Baada ya kubaini uwepo wa zao hilo, hatua iliyofuata ilikuwa ni kung'oa. Kamanda wa polisi mkoani Mbeya, Mohamed Mpinga, akaongoza zoezi hili na kisha akatoa rai kwa wenye mashamba kung'oa wenyewe kabla ya kufikiwa na jeshi la polisi.
Wote wenye mashamba mkoa wa Mbeya, kama mahindi au mazao mengine, kama amepanda bangi aanze kung'oa mwenyewe kabla sisi hatujafika, kwa sababu kama mnavyojua tutakufikia tu.
Kwa kawaida eneo hili hulimwa mahindi kwa wingi, lakini changamoto pekee ni kwa serikali ya mtaa kushindwa kuwabaini wakulima.
Naishukuru serikali kwa kuwa makini. Hata hivyo nimeshangaa, ndio maana nasema serikali naipongeza kujua bangi iko huku. Mimi nilikuwa naongozwa kama wewe mwenyekiti, kama hujui, lakini twende.
Ni mfano tu wa bangi ambayo imeng'olewa katika shamba hili lenye ukubwa takriban ekari 2. Bado jeshi la polisi linaendelea kutoa wito kwa raia kuendelea kutoa taarifa ili kuhakikisha kuwa hakuna bangi inayolimwa katika mashamba haya na hatua ziweze kuchukuliwa. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Wakazi wa kwa Kwa Mtumwajeni visiwani Zanzibar wameiomba serikali kuwawekea eneo maalum la kuhifadhia takataka ili wasikumbwe na maradhi ya mlipuko hasa katika kipindi hiki cha mvua. Eneo hilo lenye wakazi wapatao 365,000 kwa muda mrefu limekosa dampo la kuhifadhia takataka, hali inayosababisha kutapakaa kwa takataka na kuhatarisha afya zao. Neema Haji ana taarifa zaidi.
Ni ndani ya shehia ya Kwa Mtumwajeni ambayo wakazi wake wanaishi katika mazingira yasiyoridhisha kutokana na ukosefu wa miundombinu sahihi ya kuhifadhia taka.
Hapana sehemu ya kuwekea zile taka. Ingalikuwa limeikwa dasmini na sheria zipo za kufuatwa, basi taka zingalikuwa zinatiwa pale. Lakini uangalifu, watu wanaona urahisi hapa kutupa hapa penye ziwa.
Hata mimi natupa huko huko, watu hatupa na sisi tunatupa huko huko.
Hakuna jaa kwa kifupi. Kila mmoja anajitegemea tu, anaweza kutupa taka popote, anaweza akachukua gari akaenda akatupa sehemu nyingine, au kama hivyo sasa hivi kushajaa maji, mtu anatupa tu taka mle mle.
Diwani wa jimbo la Sogea amewaasa wananchi wanaoishi katika maeneo hayo kuacha tabia ya kutupa taka katika maeneo yasiyo rasmi licha ya kuwa na changamoto hiyo, huku akieleza mipango na mikakati ya serikali katika kutatua changamoto hiyo.
Sisi kama manispaa mjini hatushindwi kuweka dampo au kuweka container, lakini hakuna miundombinu ya kupita gari zetu. Kwa hivyo nawasihi sana wananchi, labda tunategemea mpango wa mradi wa ZUF utapopita eneo lile litakalobakia tutalitumia kwa ile ya kuweka makontena yetu ya taka.
Hii ndiyo hali halisi ya shehia hii ya Kwa Mtumwajeni, ambapo wananchi wanalitumia eneo hili kwa ajili ya kumwaga taka ambazo zinatoka ndani ya majumba yao. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam News.
Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT limesema litaendelea kuikumbusha serikali juu ya umuhimu ya kuwajali wanyonge, kwani huo ni wajibu wa kanisa hilo na kwamba serikali haipaswi kuchukulia hali hiyo kama uhasama. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa kanisa la KKKT Askofu Dr. Frederick Shoo baada ya kusomwa kwa ujumbe wa Pasaka uliotolewa na maaskofu 27 wa kanisa hilo ukigusa masuala mbalimbali ya kitaifa yakiwemo elimu, katiba, usalama wa watu na uhuru wa kutoa maoni. Hata hivyo, katika makanisa mengine ambayo Azam News imefuatilia, waraka huo haukusomwa na badala yake umetolewa ujumbe wa amani na kwamba ujumbe huo utasomwa Ijumaa Kuu Machi 30. Sheila Mkumba anaripoti.
Hawa ni baadhi ya waumini walioshiriki ibada hiyo katika kanisa la Azania Front jijini Dar es Salaam, ibada ambayo imebebwa na ujumbe wa kuhamasisha amani na kutenda haki kwa waliopewa mamlaka ya kusimamia haki. Wakati huko Kigoma umetolewa pia ujumbe huo.
Mungu akileta amani, anapotaka kupandikiza mbegu ya amani, huwa analeta na haki. Na nimekuambia haki ikianza kutafutwa, Mafarisayo wengi hawataki haki itendeke. Mwambie jirani yako, tenda haki. Amani na furaha ndio kipimo cha mafanikio.
Mtume Paulo anatukumbusha, anasema iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwemo ndani yake Yesu Kristo. Nia ipi jamani? Ya kuwa wapole, wanyenyekevu, wenye kushikamana na mambo mema, wenye kupenda amani, mwenye kumtakia jirani yako jambo jema. Na kama kila mmoja na jirani yake wametakiana mambo mema, ndipo na nchi inabarikiwa.
Twaomba utujaze na Roho wako Mtakatifu ili tuweze kuadhimisha
Ibada ya Azania Front imehudhuriwa na waumini mbalimbali wakiwemo viongozi wastaafu na viongozi wa siasa akiwemo mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe.
Wote wenye nafasi ya kutoa haki kwa wengine, kwa familia, kwa wazazi, kwa watoto, kwa viongozi wetu wa vyama, wa serikali, wa taasisi yote ile, wahakikishe kwamba maisha yetu na matendo yetu yanaakisi haki, na hapo amani ya kweli itakuwepo.
Wakati hali ya makanisa ikiwa hivyo, watetezi wa rasilimali wasio na mipaka Warami wamewaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuwa ujumbe wa Pasaka uliotolewa na maaskofu wa KKKT umejikita zaidi katika kukosoa uendeshaji wa serikali badala ya kutoa mafundisho ya dini.
Wameonyesha kwamba wao ni wasafi na kila wanachozungumza ni sahihi. Je, wanadhani wapo wasafi kiasi gani? Na kuwa tayari kuchunguzwa, wako tayari kuchunguzwa, kwamba wako tayari kuchunguzwa na kuwekwa hadharani juu ya uhalali wa maisha yao, Kwa sababu wameshindwa kutimiza jukumu lao la msingi la kuanzia kwao kwenda kule mbele. Je, maaskofu wetu hawa ni wasafi kwa kiasi cha kuweza kukubali kuchunguza matumizi ya mabilioni ya sadaka wanayokusanya kila siku? Kuna viongozi wa kipindi cha michakato ya kisiasa inaendelea walikuwa wanawataja wagombea kwamba ni chaguo la Mungu, ni chaguo la nani. Unaona? Sasa huku tumefika, tunaelekea huko.
Waumini wa madhehebu ya Kikristo wapo katika mfungo wa Kwaresma ambao hudumu kwa majuma 6 na unatarajiwa kukamilika kwa sikukuu ya Pasaka ambayo maadhimisho ya kufufuka kwa mkombozi wao Yesu Kristo. Mwaka huu Pasaka itaadhimishwa Jumapili ijayo Aprili mosi. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Tukibakia katika ibada ya Kwaresma na matayarisho ya sikukuu ya Pasaka, Rais Dr. John Magufuli ameungana na waumini wengine wa Kikristo katika ibada ya Jumapili ya Matawi. Rais Dr. Magufuli leo amesali katika Kanisa Katoliki la Mtakatifu Petro Oysterbay jijini Dar es Salaam akiambatana na mkewe Mama Janet Magufuli. Jumapili ya Matawi ni Jumapili ya mwisho kabla ya sikukuu ya Pasaka na ni ya maadhimisho ya kumbukumbu ya siku ya Yesu alipoingia mjini Yerusalemu kabla ya kifo chake kwa kusulubiwa msalabani. Naendelea kuangalia habari wikiendi kutoka hapa Azam 2. Naitwa Ivona Kamuntu, nitarejea. Karibu, nimerejea tena. Naitwa Ivona Kamuntu na hii ni habari wikiendi. Shehe mkoa wa Dar es Salaam Alhad Musa amewahimiza waumini wa dini ya Kiislamu kuchangia damu katika hospitali mbalimbali zilizopo katika jiji hilo ili kuwasaidia wahitaji ambao kwa kiasi kikubwa wanakosa huduma hiyo. Alhad Musa ameyasema hayo katika zoezi la uchangiaji damu lililoandaliwa na taasisi ya Jumiatul Al-Khaqul Islam JAI ambayo inatimiza miaka 6 tangu kuanzishwa kwake yenye makao makuu yake jijini Dar es Salaam.
Sisi wote Waislamu na wasiokuwa Waislamu tunatakiwa tuchangie damu zetu, na wala hakuna uharamu damu zetu kuwachangia wagonjwa wa namna yoyote ile. Huu ni ubinadamu na ubinadamu ni ndugu. Sisi ni binadamu, wote ni ndugu. Udugu wa baba na mama, ndugu zetu wa damu ni Wakristo na Wakristo ndugu zao wa damu ni Waislamu. Kwa ujumla sisi wote ni binadamu. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kuendelea kuchangia damu na kujitolea. Kwa hiyo nisisitize tena kwamba Watanzania tujiwekee utaratibu wa kila mara, mara kwa mara kutoa damu zetu kwa ajili ya wagonjwa wetu.
Hii ni zoezi la damu. Kuchangia damu ni jambo ambalo linaingia katika nyoyo za mtoaji, na mpaka umridhishe kwa maneno gani alivyokuwa mazuri akuelewe, ndio awe tayari kuchangia. Hivyo basi kuna zoezi kubwa sana la kila baada ya miezi mitatu kuchangia damu, na ndio kama unavyoona hivi baada ya zoezi hili letu la leo, basi tunaendelea na uchangiaji wa damu mpaka pale ambapo tutakapokuwa tumemaliza ndugu zetu waliokuja kutunga mkono kwa ajili ya kuchangia damu.
Wakati huu ni wasaa mshike mshike, Patrick yupo tayari kabisa kuletea yale yaliyojiri.
Asante sana Ivona Kamuntu kwa kunipa kishoka iko cha kuendelea na habari weekend, lakini katika upande wa mshike mshike. Na bila kupoteza muda basi tuangalie habari ya kwanza ambayo inasema timu ya soka ya taifa ya DR Congo usiku huu imefanya mazoezi mepesi tayari kuwakabili wenyeji wao timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars katika mchezo wa kirafiki wa kimataifa utakaopigwa siku ya Jumanne ndani ya uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mapema kabla ya DR Congo kuingia uwanjani, wenyeji wao Taifa Stars waliowasili jana kutoka Algeria waliingia uwanjani kupasha misuli ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya mchezo huo. Tukiachana habari hiyo sasa twende kule Ruangwa. Wafanyabiashara wilayani Ruangwa mkoani Lindi wamehakikishia serikali wilayani humo kushiriki kikamilifu katika kuhakikisha ujenzi wa uwanja wa kisasa ulioanza kujengwa unakamilika kwa wakati, hali inayowapa matarajio ya kuongezeka kwa fursa ndani ya wilaya hiyo. Kutoka Lindi, John Kasembe anamiminika.
Wafanyabiashara hao wameeleza hayo baada ya kukutana na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na mbunge wa jimbo la Ruangwa alipowataka kushiriki fursa zinazoendelea kuimarishwa na kuwaeleza miradi na mipango ya uboreshwaji.
Tutajikita katika kufanya kazi sana, tupate mapato makubwa zaidi ili tuwekeze zaidi, na ndio maendeleo haya. Kwa hiyo jambo hili tumeanza kuliona Ruangwa, na mimi nataka niseme wafanyabiashara kama wadau wakubwa wa maendeleo, nataka nitumie nafasi hii kuwapongeza sana kwa jitihada mnazozifanya za kuifanya Ruangwa ipate heshima, ilete kuvuta watu.
Ujenzi huo wa uwanja wa kisasa unaoendelea unatarajia kukamilika mwezi Juni mwaka huu na malengo yake ni kuanza rasmi kwa matumizi mwezi Agosti mwaka huu kwa kushirikisha timu za daraja la kwanza ngazi ya taifa ikiwemo timu ya Namungo FC ambao ni mwenyeji wa uwanja huo.
Mimi kama mjasiriamali ambaye nina nyumba za kulala wageni, naamini moja kwa moja zitaniletea tija kwenye biashara zangu za kulala wageni.
Sasa nimeanza kuamini kwamba kumbe ndoto inaweza ikabadilika ikawa kweli ama uhalisia.
Kupata fursa katika wilaya yetu ya Ruangwa ni jambo muhimu, itatusaidia kuinua uchumi wa wilaya, kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja.
Kupitia na uwanja pia utatoa fursa kwa kukua na vipaji vingi vya michezo kutokea Ruangwa.
Nikiripoti michezo kutoka Ruangwa, mimi ni John Kasembe.
Asante sana John Kasembe kwa taarifa hiyo. Lakini baada ya kukamilisha hiyo, twende kule visiwani Zanzibar ambapo timu ya Karume Boys inatarajiwa kushiriki mashindano ya CECAFA chini ya miaka 17 huko Burundi. Imetakiwa kuiwakilisha Zanzibar vyema katika mashindano hayo. Kikosi hicho chenye wachezaji 20 kinatarajiwa kuondoka visiwani Zanzibar mnamo tarehe 30 mwezi huu kuelekea Burundi kuipeperusha bendera ya Zanzibar sambamba na kutangaza utamaduni wa visiwa hivyo.
Kwamba wachezaji umekuja kweli umeshinda, lakini walikuwa ngwara tupu, vunja watu miguu hapa eh? Sasa mkenda kule mjitahidi muwe mnacheza mpira, ule mpira mnaucheza kwa kufata zile sheria mliopewa na taratibu zilizokuwepo, lakini pia mtumbukize na utamaduni wetu wa Kizanzibar.
Namna ambavyo tunaendelea na programu hizi, vijana hawa wanaweza kupambana na taifa lolote duniani, achana mbali tunakwenda katika Afrika Mashariki na Kati. Lakini kitaaluma kwamba watoto hawa tunaendelea kufunza na kuwatayarisha na tunaweza kuwajengea ile winning mentality.
Ndio mwisho wa Mshike Mshike Weekend. Niwashukuru sana kwa kuwa nami. Tutakutana tena weekend ijayo.
Uhali gani mtazamaji wa habari wikiendi, na karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 kuanzia saa 3 usiku huu. Kukuletea utabiri huu naitwa Rajab Mbogo. Usiku wa leo maeneo mengi yanatarajiwa kuwa ni makavu, huku baadhi ya maeneo ya jiji la Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba kukitarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi. Hali kadhalika maeneo ya Morogoro, Iringa, Mbeya pamoja na maeneo ya Sumbawanga katika mkoa wa Rukwa kukitarajiwa kuwa na mvua nyepesi. Dar es Salaam pamoja na mikoa ya Lindi pamoja na Mtwara kunatarajiwa kuwa na mvua na upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani ya kaskazini, huku pwani ya kusini ukitarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini mashariki. Mikoa ya kanda ya ziwa kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu pamoja na ngurumo za radi kwa usiku mzima wa leo. Hali hiyo pia ikitarajiwa katika maeneo ya Tabora pamoja na Kigoma. Maeneo mengine yanatarajiwa kuwa ni makavu huku kukiwa na hali ya mawingu kiasi. Hapo kesho kunatarajiwa kuwa na mvua katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya Dar es Salaam, Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 33 katika jiji la Tanga. Mvua hizo zinatarajiwa pia kuambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua. Katika mikoa ya Arusha, Manyara pamoja na mkoa wa Kilimanjaro kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu, huku kiwango cha juu cha joto kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 30 mkoani Kilimanjaro, hususan maeneo ya Moshi pamoja na Same. Kanda ya Ziwa kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua kwa baadhi ya maeneo, huku mvua hizo zikitarajiwa kuwa na vipindi vya jua pamoja na ngurumo za radi, na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 30 katika mkoa wa Shinyanga, na hapa pia panatarajiwa kuwa na ngurumo za radi pekee bila ya mvua. Magharibi katika mkoa wa Tabora kunatarajiwa kuwa na mvua, kunatarajiwa kuwa ni pakavu, huku Kigoma pakitarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi, hali kadhalika na maeneo ya Sumbawanga katika mkoa wa Rukwa.
Katikati mwa nchi katika mikoa ya Singida pamoja na Dodoma kunatarajiwa kuwa na vipindi virefu vya jua huku pakiwa ni pakavu. Ilhali katika mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua, na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia hadi nyuzi joto 32. Nyanda za juu kusini, Mbeya, Iringa pamoja na Songea kunatarajiwa kuwa na mvua, huku Songea pakitarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi, wakati Iringa pamoja na Mbeya pakitarajiwa kuwa na mvua na vipindi vya jua. Pwani ya kusini, Lindi pamoja na Mtwara, maeneo haya kwa ujumla wake yanatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi, na kiwango cha juu katika maeneo haya kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 32 katika mkoa wa Mtwara, huku Lindi ikitarajiwa kufikia hadi nyuzi joto 30. Asante sana kwa kutenga muda wako kufuatilia utabiri wa hali ya hewa. Hadi wakati mwingine, naitwa Rajab Mbogo na nikutakie usiku mwema.
Muda mfupi kutoka sasa utaungana na Nurdin Selemani kwenye Mizani ya Wiki. Mimi naitwa Ivona Kamuntu, nikutakie mapumziko mema.